Yoyote ambaye ananyanyasa na kudhalilisha wananchi hatumkubali. Lazima afuate sheria, lazima afuate taratibu, lazima haki za wafanyakazi zingatiwe, lakini na lazima sisi ambao tunapata nafasi ya kufanya kazi kwenye miradi hii na sisi tufanye wajibu wetu. Kwa hiyo lazima tujue wajibu wetu ni nini, haki yetu ni nini na wakandarasi. Lakini lingine ambalo nataka niseme, tumepitia mradi huu, tumeona kumekuwa na changamoto kwanza kwa hawa wanaojenga barabara kwamba mpaka sasa wako 10% badala ya kuwa kwenye 50% na zaidi. Lakini tumeona changamoto kubwa ni changamoto ya kitaalamu, kunakuwa kunatokana na nyufa katika hizi zege wanazoweka. Lakini tumeona vile vile hata katika zege yenyewe kunakuwa na matundu yanayotokana na mabonge ya udongo. Lakini nimeambiwa na msimamizi hapa kwamba ameshafanya utaratibu, wameleta mashine itakuwa wakifanya kazi ya kuchuja, kuchekecha mchanga, kuhakikisha kwamba mchanga ule ni ule unaotakiwa, wanakuwa mashine za kokoto. Sasa kubwa ambalo niseme, hatua zilizochukuliwa tumeambiwa. Nielekeze tu kwamba usimamizi wa karibu ufanyike. Maeneo yote ambayo yameonekana yana changamoto, tutumie utaalamu wetu. Kama utaalamu ni kuhakikisha anavunjwa, anajenga upya, yavunjwe, na anapofanyika kuvunjwa lazima wataalamu wetu wawepo. Sio mtu anakuja anachapia juu. Kama ni kuvunjwa, ivunjwe, marekebisho yafanyike, na wataalamu wetu wathibitishe hilo kwamba maeneo yenye changamoto yamevunjwa. Lakini kuanzia sasa tusipate maeneo mengine ambayo yana hizi kasoro. Usimamizi wa karibu ufanyike, tufanye vipimo. Na nimesema pale mwanzo kwamba injinia unatakiwa upate msaada, na maelekezo yangu ni kwamba lazima tuwe na dedicated person anayesimamia ubora katika mradi huu. Wewe uko peke yako, mambo ni mengi. Timu ya watu watatu, simamieni kwa karibu, kwa sababu tunapokuja kugundua matatizo, hii inawapa picha isiyo nzuri wenyewe wasimamizi. Lakini toe maagizo vile vile, tuwasiliane na wenzetu wa TAKUKURU. Ninafukua makaburi kwa wale ambao tumepata taarifa kwamba ilikuwa inapelekwa vipimo kupima watu wanatempa na zile takwimu, wachunguze. Kama kuna mtu takwimu zilionyesha ubora ni wa chini akabadilisha, maana yake ni kwamba anahatarisha ubora wa mradi wenyewe. Badilisheni, wekeni watu pale ambao ni watu makini, wazalendo. Lakini na hapa nyuma hizo tuhuma lazima zifanyiwe kazi, tuone ni kweli kuna watu walikuwa wanaficha ukweli. Inaonekana kwamba ubora ni wa chini, lakini wenyewe wanasema ubora uko sawa, sababu hiyo ni hujuma, hatuwezi kukubali. Kwa mimi niwaagize tu kwamba hakikisheni mnasimamia, mtushauri kama mkandarasi anaenda taratibu, nyie pamoja na mshauri mwelekezi tuambieni sasa kwa utaalamu wenu nini kifanyike. Tunachotaka hatuongezi muda, akamilishe ndani ya muda, atengeneze mpango kazi kama ambavyo mmeagizwa na Mheshimiwa DC, tuuone. Swala la msingi ni kwamba hatuongezi muda, lakini tuhakikishe ubora wa kazi. Muda atakaotumia kujenga uongozwe na utaalamu unasema nini. Kama kuna curing period ya siku 21, tusiweke siku 7. Tuzingatie, tusimalize mradi ukawa na matatizo. Lakini lazima tuseme, mimi niseme hatujaridhika na spidi ya utekelezaji wa mradi. Na mnaona hata kuja sisi hapa kupata nafasi ya kupita imekuwa ni shida. Msongamano wa magari kwenye eneo hili ni kero. Ndio maana tunaweka mwendo kasi hapa ili hata hao wananchi wenye kipato cha chini wanaotumia usafiri wa jumla waweze kusafiri haraka. Kwa TANROADS, mradi huu katika mkoa wetu ni mradi ambao kwa kweli hatuufurahii. Utekelezaji wake ni mdogo, na huyu mkandarasi msimamie na tuone kama hawezi, tuhakikishe kuna alternative, tunafanyaje? Mtushauri, nyinyi ni wataalamu. Kama kazi ya 50% yuko 10%, ubora wa kazi ni mdogo, mkataba unasemaje? Alternatives, options zikoje? Tutaendelea kukaa naye miaka 10 amalizi? Kama mna watu ambao wanafanya kazi inaeleweka, mnaweza mkawapa kazi, simuwape kazi.
Hapa tumechelewa. Haiwezekani tukae na mtu ambaye anaambiwa atekeleze. Sasa mimi nasema mwambie tunataka akamilishe, na mimi nitapenda, nimesema kila mwezi nipate taarifa ya mradi, mniletee mradi umekamilika kwa kiwango gani, asilimia ngapi. Kwanza nipate huo mpango kazi huo niuone, simamieni huu mradi.